Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa uwepo wenu mahali hapa. Zilikuwa ni taarifa za haraka, lakini kwa namna ambavyo mnaipenda kazi, mliacha mambo yenu, ni dharura, mmeacha familia, mmeacha mipango mbalimbali mliokuwa nayo, lakini mkatii wito wa serikali ambao ulitutaka tuwepo katika kituo hiki. Mimi kwa niaba ya wenzangu na waliotutuma Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ninaomba niwashukuru kabisa kwa moyo wenu wote wa kujitoa kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili. Pili, ninapenda kuwashukuru mno kwa usikivu wenu. Ni mengi ambayo yametokea ambayo kidogo yalikuwa yanakatisha tamaa wakati mwingine, lakini mlikuwa wavumilivu. Muda wote mmeshiriki vizuri mafunzo na tulijitahidi kuchangia, na uwezeshaji ulikuwa ni mzuri kwa sababu kulikuwa hakuna kulala. Ukilala tu unarushiwa mpira, unaambiwa upresent. Kwa hiyo ile ilisaidia sana kuwafanya wote kuwa active, na tumeona kwa kweli darasa letu lilikuwa changamshi. Kwa ule uchangamshi huo huo tunatakiwa tukaupeleke na shuleni. Hatukuwa na watu fulani ambao mara kwa mara wana dominate. Kila mtu alikuwa na nafasi sawa ya kushiriki katika kufanikisha mafunzo haya. Hilo pia niwapongeze sana. Lakini la tatu, tumekuja hapa jana, kiongozi kutoka mkoani alisema kuna waliotumwa na wale waliokuja kufanya nini? Kushiriki mafunzo. Kulikuwa hakuna mmoja wapo ambaye alisema ametumwa. Wote, kwa maana kwamba wote tumekuja kushiriki mafunzo. Sasa uwepo wetu kuletwa hapa si kwamba tuje tu ku have fun, hapana. Tunaamini ya kwamba hata kama ni siku mbili, lakini tumepata vitu vingi ambavyo vitatusaidia kuboresha kazi zetu. Si kweli jamani walimu? Kuna ambaye alivyokuja ndivyo atakavyoenda kama alivyokuwa amekuja? Hapana. Kuna vitu vingi ambavyo tumegain, na kila ambacho tumekipata tunatoa agizo na tutalifuatilia. Pamoja na kiongozi wetu wa mkoa ameahidi hilo na amesema kwamba tusisitize. Kwanza kabisa tuende kuwawezesha wale walimu wenzetu waliobaki shuleni. Sio siku zote wewe utakuwa mwalimu wa awali tu, kuna kesho na kesho kutwa unaweza ukahamia shule nyingine au lolote lile likatokea. Lazima hii elimu tuliyoipata tufanye uwezeshaji kwa wenzetu waliobaki shuleni. Hilo ni moja. Lakini la pili, haya maarifa tuliyoyapata tuyatumie sasa practically katika utekelezaji kule darasani. Jamani, mimi nimekaa hapa nimeona kufundisha darasa la awali kumbe ni starehe sana. Si ndio jamani? Yaani nimeona wale madarasa ya juu utasaisha, kuna homework, kuna kazi kila leo. Lakini hao ni kwenda zako kiwanjani huko, shughuli zote zinafanyika nje, baada ya hapo umemaliza. Kwa hiyo ni darasa ambalo linakuwa changamshi, lakini ule uchangamshi unatakiwa uanze na mwalimu mwenyewe. Huwezi ukaenda awali kweli umekunja uso, yaani itakuwa ni ngumu, utaonekana wa ajabu. Kwa hiyo ninaomba hizi mahiri zote na maarifa yote tuliyoyapata hapa basi tuyachukue namna yalivyo ili tukaweze kuyatumia katika uboreshaji wa ufundishaji na ujifunzaji kwa watoto wetu kule shuleni. Na pia katika zoezi la zana, tumeona katika darasa la awali zana zinahitajika kwa wingi. Hebu walimu, hapa kidogo hatujatengeneza zana za kutosha kama ilivyotakiwa. Kama vile ambavyo tulielekeza baadhi ya materials hatukupata, lakini hata hivyo tumejitahidi kuwa wabunifu kwa kutumia mazingira yetu yaliyopo. Lakini kule tunakoenda, hebu tujitahidi kwa hivi vyote ambavyo tumevikusanya hapa katika utengenezaji wa zana, tujitahidi sana tuweze kutengeneza zana kwa ajili ya kufacilitate teaching and learning kwa wale watoto. Bila zana nadhani ufundishaji utakuwa ni mgumu. Kwa hiyo tunawasihi madarasa yetu yawe ni madarasa yanayoongea kiasi kwamba mtu akiingia anakuta kweli hili ni darasa la awali, hili ni darasa la kwanza, Na kona zile za kujifunza ziwepo. Kwa hiyo nadhani vyote hivi vinaeleweka. Kwa hiyo nadhani nisiwe na mengi, naona wengine saizi wanawaza tu hapa. Mimi niwashukuru sana sana, lakini mafunzo haya tunaahirisha. Hii ni seko ya pili, tutaitwa tena ni endelevu. Kwa hiyo naomba tuendelee kuwa na utayari na kutekeleza majukumu yetu kama kawaida. Niwashukuru sana kwa wale ambao tuna